Praise the Lord. Yes, such that I will deliver the message ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu na ninajua itakuwa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. What I pray is that you shall not miss the season of the grace, because I feel a lot of anointing that is here today. And I believe that your life will never be the same again. Praise the Lord. Amen. Whenever you come to any service that I am ministering, believe that your life will never ever be the same. Praise the Lord. Amen. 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 I don't know what. So I want to teach you today about something called family patterns or generational patterns. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Generational patterns. What is a generational pattern? This is a pattern ambayo inajirudia from one generation to another, to another, to another. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So this is what I want to minister to you today, such that you can get an understanding of the same. Hallelujah. And then try to look at your family and see the pattern that is there. You know, patterns can be in a family, they can be in a certain location, they can be in a certain institution. Patterns can be in the world. Patterns can be even in a country. Praise the Lord. Hallelujah. Nimekwambia pattern, a pattern can be good or bad. Unaweza kuona a good pattern yenye inajirudia. Mtu akifika tu miaka fulani ananunua gari bila sababu tu ananunua. Otherwise kuna mahali unafika unapata ya kwamba ukifika mahala fulani kwa familia yenu lazima ukuwe na shida ya macho. Praise the Lord. Ukifika another mahali tena kwa familia yenu lazima ukuwe na a certain problem. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini ninataka nikuambie that some of these patterns are not born of God. Praise the Lord. Hallelujah. Kile ambacho kinaleta an evil pattern is a curse, ni laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Exodus 20, the Bible says, Exodus 20, verse number 4, that I am a jealous God who is able to punish even the fourth generation. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
If people happen to do something wrong in a family, then they will attract a curse. Praise the Lord.
Amen.
I told you that a curse is something maybe evil words spoken against somebody. Praise the Lord.
Amen.
Ama vitu ambazo zina enforce something that is not born of God. Hallelujah.
Amen.
Na ndio Biblia inasema, do not conform to the patterns of the world, but be ye transformed through the renewing of your mind. Hallelujah.
Amen.
That is why I go to church. Praise the Lord.
Amen.
I go to church to get a renewal of my mind, for I believe that in the mind I got the eyes of the understanding. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 You can operate with a spiritual eye that is able to see in the unseen. Praise the Lord.
Amen.
Balaam anatembea, hao ni malaika, lakini punda anamuona. I want to ask you, was Balaam blind? Say no.
No.
Hallelujah. Kuna macho mengine ambayo walitumia. Na ndio Biblia inasema do not confirm. Msiseme tu ni kawaida. Yaani kwenu mtu lazima apate D. Yaani unasoma na nguvu ukianza form 1 A, form 2 B, form 3 C, form 4 D. Praise the Lord. I want you to start to pray your family. Sana sana your family. Na useme hapana. Isaya Biblia inasema hakuna asemaye rejesha, lakini siku ya leo lazima turejeshe katika jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
The Bible says in Genesis, when there was famine, wa pahali ambapo Abraham alikuwa, alisikia kitu kinamwambia enda Egypt. Praise the Lord. Hallelujah. When the same famine came, the same pattern that was there, Pattern in your family. If you get a certain problem, utajipata kwa mganga na hutajua vile ulienda. May that not happen in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Isaac had a prophetic word. Na akaambiwa, nakwambia Isaac, usitoke nchi hii, maana katika nchi hii mimi nitakubariki.
Lakini wakati shida ilikuja, Isaac alifanya nini? Alienda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiwa kwa boundary akaambiwa, unaenda wapi? Nilikwambia huko huko ndio utakaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuwa anaingia, alikuwa na bibi yake Abraham, akauliza huyu ni nani? Akasema ni my sister. Praise the Lord.
Amen.
Wakati Isaac na yeye alienda akaulizwa huyu ni nani? My sister. Praise the Lord.
Amen.
Is a pattern, eh? So kama kwenu kuna watu wa kudanganya, utajipata tu unadanganya tu usikupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abraham alidanganyana, Isaac na yeye alikuwa tu anadanganya na hajui ni nini. Yaani vile tu unataka kuongea ukweli ndio unadanganyana sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Thank you, Jesus. I am almost concluding because I don't want to take a lot of time, because I want us to pray. Praise the Lord.
Amen.
For the Bible says that the kingdom of God is not a matter of talk, but a matter of power. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Hey! The kingdom of God is not a matter of talk. If I speak of a generational problem, you must identify that and I break it under this anointing and then come back and tell me what is happening.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Some problems ambazo tuko nazo sisi, they are as a result of generational problems. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Watu walienda wakatenda dhambi, and when they sinned against God, what they attracted? They attracted a curse. Na hiyo curse ikaleta a certain pattern. Praise the name of the living God. The Bible says, wana wa Israeli, Mungu aliwaambia, mkienda huko, don't worship the Baal. Praise the Lord. Lakini wakati walienda, they did exactly the same thing ambayo Mungu alikuwa amewaambia wasifanye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamaliza hiyo generation yote, kukainuka another generation yenye haikuwa inajua Mungu wa kweli ama Baali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua walifanya nini? Waliabudu Baali. Praise the Lord. Because of the pattern yenye ilikuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anza kuangalia kwetu. My father alikatwa kidole moja ashakata. Tena brother yangu kidole mbili hana. Sasa ujue wewe ni tatu ushakatwa. Hallelujah. Not unless you say enough is enough. Isaac alifika mahali akasema, hey, huyu ni mke wangu, for better for worse. Praise the Lord. Na hiyo ndio hizo vitu zilimwachilia wakati tu alisema, ni mke wangu, kwani iko nini? Praise the Lord. Hizi vitu zingine unafaa kusema tu ni praise the Lord. So number one ya kuondoa generational problems. Number one ni prayer. Number one is unasema, ninasema rejesha katika jina la Yesu. Haya, ukisoma Mathayo 22, Mathayo 22, 25, ufike hapo 27, ufike hapo. Wewe nifungie hiyo mlango tafadhali. Praise the Lord. Make sure you read these scriptures ambazo nimekupea. I might not happen to you because of the interest of time, but make sure you read. Hallelujah. Praise the Lord. Biblia inasema kulikuwa na mzee. Kulikuwa na nani? Huyo mzee alikuwa na wana saba. Hallelujah. Wa kwanza akioa anakufa. Praise the Lord. Wa pili akioa anakufa. Wa tatu akioa anakufa. Wa nne akioa anakufa. Watano anafanya nini? Akioa lazima akufe. Unless akose kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Na akioa hapati watoto. That was a problem in the family. Na hao watu walikuwa wajinga.
Yaani hamuoni kitu, walikaa tu hivi kitako mpaka wa saba akakufa. Oe, huyo mtu ni mjinga.
Unaona wa kwanza, wa pili, wa tatu,
wa nne, wa tano, wa sita, na wewe ni wa saba na unakaa. Praise the Lord. Vitu zingine lazima kutaja. Hallelujah. Today we must break the limits in Jesus' name. Amen. Wakati majamaa zilienda kupima Jerusalem. Hallelujah. Mungu aliwaambia ninyi msipime Jerusalem. Jerusalem haiwezi kupimwa. Hallelujah. Haitakuwa na mipaka. So hizo mipaka wametuwekea za generational problem. Lazima nikimaliza shule nianze kutafuta kazi, hiyo tunakataa. Praise the Lord.
That is a pattern of the world.
Lakini tunatangaza hapana. Hapana. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unaweza kuangalia sana sana kwanza kwa family wote. Shosho alifanya. Madhe sana sana mtoto. Kwenye mamangu ametoka, for example, aliolewa huko akiwa na katoto kamoja. Mama yangu na yeye, sasa huyo alikuwa mama yake, mama yangu sasa. Na yeye akiolewa alikuwa na nini? Katoto kamoja. Oh, my sister, hata wewe ukiolewa usipokataa utaolewa na nani? Praise the Lord.
Na ukicheza the same pattern
can multiply. Isaac alilala na servant mmoja. Jacob alilala na wangapi?
Abraham
alipata mtoto mmoja nje ya ndoa. Nje ya Jacob alipata wangapi? Praise the Lord. So hizi patterns ukikosa kuzishughulikia zitakuangusha. Hallelujah.
Judah,
the great grandfather of David, alienda akapatana kasichana pahali kwa barabara. Someni Biblia nzima. Akapata kasichana akamwambia mambo. And finally they went into a relationship and they did whatever they did.
The same pattern. Praise the Lord. Biblia inasema kabla Juda
hajaanguka into sin, kwanza alitazama hivi. Hallelujah. Daudi alifanya nini wakati aliona Bathsheba akioga? Hey, yule ni Bathsheba. Ay, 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 ay.
Praise the Lord. The same thing that his father
Judah alikuwa amefanya, hata Daudi alifanya tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Akasema,
nenda ulete Bathsheba. Nataka kumuoa. Hallelujah.
Amen.
A man after God's own heart aliangushwa na generational pattern. Praise the Lord.
Amnon,
mtoto wa David alilala na mtoto wa brother yake. Sijui kama unaona hiyo pattern. Tamar alikuwa mtoto wa Absalom na Absalom alikuwa mtoto wa David. Hallelujah. Si unaona ile pattern ilikuwa huko? Unajua Tamar, no. Huyo msichana wenye walilala na Juda alikuwa daughter in law ya Juda. Lakini sasa tunaona Amnon wamelala na Tamar. Na Tamar anaweza kunuka mkono. Bwana Yesu asifiwe. Pattern, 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 pattern. Praise the Lord. There can be a pattern even in an institution like this. Hallelujah. Lakini lazima macho yako ifunguke ndio uweze kuona hizi patterns. Praise the Lord. Na useme ninakataa. Finally, Second Samuel. Second Samuel 24. Naweza pia kusoma Genesis 25. Those are the reference scriptures, but sita hapa kusoma because of the interest of time. First Samuel, utaona mambo ya Bathsheba. Lakini Second Samuel 24. Daudi aliangalia akaona, ai, hapa watu na ng'ombe huwa wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengine kuku ziliisha kwenu, haikuwa mapenzi ya Mungu. Yaani unaona kuku ya kwanza inakufa. Okay? Ya pili inakufa na ugonjwa tu ule ule.
Ya tatu tu inakufa na ugonjwa ule ule. Finally mnafunga hiyo nyumba ya kuku. Bwana Yesu asifiwe. Generation. Generation. Haleluya. Angalia kama kweli kuna watu wengi sana wako na HIV, ishuke sana. Ishuke sana. Usipokataa utajipata nayo na utajua kwamba imetoka. Kama kweli kuna mtu alienda kwa mchawi kwa sababu ya shida fulani, usipokataana na hiyo jambo, wakati utapatwa na hiyo shida, utajipata kwa mlango ukiwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa a man after God's own heart, na alianguka kwa dhambi because of a pattern in life. Yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Wengine unapata hakuna harusi, wa kwanza, wa pili, wa tatu, ambaye ni wa nne. Hata ukiwa umekokea miguuni. Ukikataa. But now if you understand the spiritual authority of the unasema hapana, sitapita.
Kando, lazima nitaoleka na nitaoleka bila mtoto katika jina la Yesu.
Hallelujah. Kwanza kama mamako aliolewa akiwa na wewe, heri jishuke sana. Lakini kataa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kataa umasikini ya saitani. Bwana Yesu asifiwe.
Babu akaenda mguu, baba akaenda mguu, na mimi nienda mguu. Hapana.
I must bring a difference. Praise the Lord. Lazima nipate visa. Kwani kwa nini? Nini? Visa lazima niende. Haya, mimi niliwaambia very soon mtaanza kusema gani nataka kwa alikuwa anatuambia tunaenda majuu na kwa China. Mimi nakuuliza sasa, ukisema hivyo mimi ukiniambia hivyo naweza kukuuliza, oh, mimi nikienda China amekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. So mimi nataka tuende pamoja. Tunapatana Qatar. Tunapatana wapi? Haleluya. Mashata. Na tukiwa kwa Qatar kwanza tunasema kwa gari shamba na masika na mashamba. Katika jina la Yesu.
That is the language of our citizenship. Praise the Lord. I am a citizen of heaven and I possess the language of heaven. Mashekarabazia. In the name of Jesus.
Wangapi tunaenda mbinguni na hatuna language ya huko? Ugathiĩ kwĩrorera andũ utakuwa unajiangalia tu watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua watu wengine kitu kimekuzuia kujazwa na Roho ni family patterns. So leo utasikia umeongea na zile tongues hata zile za China. Unajua unaweza kujazwa na Roho uongee Kichina. So. Ama Kifrench. Ama ushinde mpaka kesho. Naona kama ni mchezo. Sasa simwacheni tuombe mbele wakati. Praise the Lord. Lakini let us wait upon God and believe God for something. Hallelujah. We cannot afford to be the same again. Bwana Yesu asifiwe. Tu sasa ile wakati nitaenda. Okay. Soon I'll be taken away from you guys. Praise the Lord. Hallelujah.
I got a new
Means of transport. A new means of The Bible says in Ezekiel that Ezekiel was carried not by a vehicle, but another means of transport. He was carried out by the Spirit. By the Hallelujah. So labda nikimaliza kuhubiri pale naweza kubeba nirudishe nyumbani. I got a new means of Praise the Lord. Lakini mkisikia watu wakisema labda ni mashaitani, si nyinyi mnajua mimi huwa naomba Mungu wa kweli. Oh, kwanza wewe unajua uwezekana, si ndio? Si unajua ni Mungu wa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Philip alikuwa anahubiri kidogo hapa, alafu anabebwa anapelekwa mahali. Naambia ni wewe wacha ujinga. Nini? Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
So ile siku utaniona hapo kwenu na sijaingilia kwa mlango, usipotee. You know, I am trying to prepare you psychologically. Hallelujah. Ile wakati utaniona nimeingia na mlango imefungwa, ujue it is the real means of transport. Praise the Lord. I am not planning, but that is a spiritual reality. Praise the Lord. Hallelujah. Lazima shetani ajue hii dunia ni yetu. Hii dunia ni nani? Anajifanyana yeye ni nani sasa? Yaani ati hii dunia sijui kufanya nini, lazima tu karibu akicheza tupate hata hiyo kuzimu. Shetani wewe. Praise the Lord. Ah! Mimi nataka niinue watu wenye akisikia shetani anasikia sijui hata ni kama nini. Praise the Lord. Praise the Lord. Hiyo jamaa nataka kuiangamiza. Huyo jamaa amecheza watu bwana. Praise the Lord. Yaani anasikia ndani yako unakufa ukienda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nakwambia hivi, sijui kama kuna mtu tunasikiliana. Biblia inasema kila kitu Mungu alimwekea iko na title yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna title ya apostle. Bwana Yesu asifiwe.
Namwambia hivi, wewe shetani, kila